Aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina wa sanadina wa shafi'ina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh Mkoa Sheikh Hassan Jidi Kibura, Mheshimiwa Sheikh wetu wa wilaya Sheikh Zaid, Mheshimiwa, ujumbe uliokuja nao tuko wengi na mashekhe wa mikoa wote mshasimama, mmeonekana na viongozi wote wa baraza kwa ujumla wenu, Waislamu wote, kina baba na kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asubuhi wakati natoa ratiba ya leo, nimeonyesha kwamba ratiba imebana sana, tuna muda mzuri kuweza kuzungumza, lakini nimesimama kwa furaha ya mapokezi yenu na pia kwa sababu ya ambayo nimeyaona kwa ajili ya kuwapongeza. Ninawapongeza sana kwa kazi kubwa mlioifanya, na haswa kuja kuona jengo hili linaloendelea la ujenzi wa chuo hiki, madrasa hii au shule ya sekondari, ni jambo kubwa sana ambalo mnalifanya. Muomba Mwenyezi Mungu ajalie hili jengo likamilike. Amin. Ili watoto wetu na vizazi vyetu viendelee kusoma hapa, viendelee kuondoa ujinga hapa. Kama ilivyosema risala kwamba lau tungeitumia ile kauli mbiu yetu ya jitambue, badilika, wacha mazoea, basi Tanzania yote upande wa sisi Waislamu tusingepiga tena kelele na wala mwimbo unaoimbwa kwamba Waislamu hawakusoma na hawakuendelea ungelitoweka moja kwa moja. Kwa hiyo tuendeleeni kutumia msemo huu, wajitambue, badilika, acha mazoea. Ukijitambua utajua wewe ni nani. Ukijitambua wewe ni nani, utajua namna gani ya kujiweka kutokana na nafasi yako ulionayo. Jitambua, kwa mfano, ukijitambua wewe ni Muislamu, utajua namna gani Muislamu anatakiwa afanye, nini wajibu wake Muislamu baada ya hapo. Hilo litakupelekea wewe ubadilike sasa, utoke katika ile hali ya mwanzo uje katika hali ya pili ya kubadilika. Baada ya hilo la kubadilika, utakuja katika hali ya mwisho ya kuacha mazoea yako yale ya mwanzo uliokuwa nayo, utakuja katika hii hali ya kuweza kushirikiana na kutoa juhudi kuhakikisha kwamba jengo kama hili linamalizika. Lakini kubwa zaidi ni hili lililozungumzwa hata likagusiwa na Sheikh wa mkoa kwamba hiki chuo au shule hii ya sekondari inaitwa Al-I'tisam. I'tisam maana yake mshikamano. Mshikamano. Mwenyezi Mungu asema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hiyo ni amri kwamba Waislamu lazima washikamane. Kama hawakushikamana wamemwasi Mungu, wangojee moto wao. Mungu anakwenda kuwachoma. Unaelewa sijui mpaka hapo?
Naam.
Yaani jambo la mshikamano msifanyie kama jambo la mzaha, litawaingiza watu motoni. Mungu ameshatoa amri kwamba wa'tasimu, maana yake shikamaneni na nini? Bihablillahi jami'an. Habli hapa maana yake dini. Shikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu yote, na dini ina mambo yake, ina maamrisho yake, ina makatazo yake, ina mambo yake, ina adabu inatakiwa watu wawe nazo. Na kushikamana ni kuondosha ikhtilafu na kuondosha migogoro. Kwa hiyo migogoro ndio kitu cha kwanza kinatakiwa kizikwe.
Naam.
Mchimbe shimo kubwa sana
Naam. Naam.
la mita kama 1000 kwenda chini, kisha mzike ule migogoro yenu yote, mzike.
Naam. Naam.
Mzike fitna, mzike migogoro, mzike kutokuelewana, mrudi katika neno al-i'tisam.
Naam.
Maana yake mshikamane sasa, itakuwa ni kweli mmerudi katika neno la Mungu. Ni kweli sasa mmemjua Mungu, mmejitambua, mmerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mnashikamana, mnabadilika, mnaacha yale mazoea yenu, mnarudi katika kuona kwamba umoja na mshikamano ndio jambo kubwa. Lakini umoja na mshikamano hauwezi ukapatikana mpaka mwache ikhtilafu kwanza, mwache magomvi, mwache mambo ambayo hayana maana. Mwenyezi Mungu hataki sisi tugombane. Waislamu sio watu wa kugombana. Waislamu ni watu wa kupendana, watu wa kushibana, watu wa kukaribishana, watu wa kutembeleana. Waislamu sio wachoyo. Waislamu hatakiwi awe mchoyo. Unatakiwa kumkaribishe mwenzako. Waislamu hatakiwa umpendelee mwenzako jambo zuri la kheri lenye wema, liwe lina maslahi ya dunia au maslahi ya akhera.
Ili wewe unalolipata na umtaki mwenzako nao alipate lile lile. Kama unataka uingie peponi, basi mfanyie Muislamu mwenzako juu chini, na yeye aingie peponi, uingie naye peponi. Na hayo haiwezi kupatikana mpaka tuache magomvi. Magomvi ndio kitu kibaya katika Uislamu. Ugomvi hautakiwi kabisa ugomvi. Na ugomvi lazima muuelewe. Muulize swali hivi, muwe na alama kuuliza. Hivi Waislamu pale tutapoambiwa hatujaendelea, hivi Waislamu pale tutapoambiwa hatujasoma, asili yake nini hasa? Kwa sababu huwezi kutibu ugonjwa mpaka ufanyie mahesabu. Ule ugonjwa lazima ukaguliwe, utazamwe, upimwe. Hata madaktari huwezi kwenda hospitali ukatibiwa mpaka wakuingize kwenye vipimo kwanza. Julikane una UTI au una malaria au una corona, waliyadhu billahi minhu, au una kitu gani ujulikane, kisha ndio utibiwe. Unatibiwa kwa mnasaba wa ule ugonjwa ulioonekana, ndivyo sivyo? Sasa sisi ugonjwa wetu ni upi? Mbona hatuendelei? Ugonjwa wetu ni upi? Inatakiwa lazima tuuangalie. Sasa sisi viongozi wenu wa juu tumejaribu kuingia kwenye maabara, tukajaribu kufanya vipimo, tukafanya research wanaita, tukaangalia ni kitu gani hasa kilichorudisha Uislamu nyuma, tukagundua magomvi, kutokuelewana, kutafuta ukubwa, kila mmoja atakawe mkubwa yeye. Lazima itokee mtu mmoja ndio mkubwa, sio wote. Mfano, umeelewa? Hatuwezi Tanzania nzima kuwa mamufti, lazima apatikane mufti mmoja, kwa sababu nafasi yenyewe ni hii, lazima apatikane mmoja. Hatuwezi Tanzania nzima kuwa marais, lazima rais awe huyu. Hatuwezi hapa katika kijiji wote tuwe wenye viti, lazima mwenyekiti awe huyu. Hatuwezi katika misikiti yetu wote tuwe maimamu, lazima imamu awe huyu, shekhe wa wilaya huyu, shekhe wa kata huyu. Sasa wewe tena unahitaji gani tena, una haja gani tena ya magombano wewe? Mwenzako akipata muombee Mungu, kwa Mwenyezi Mungu muelekeze huyu, mpe taufiki aweze kutuongoza vizuri, na sisi tumpe ushirikiano. Kwa hiyo kwa ufupi, toeni ushirikiano kwa viongozi wenu, toeni ushirikiano kwa maimamu wenu, toeni ushirikiano kwa shekhe wenu wa wilaya, toeni ushirikiano kwa shekhe wenu wa mkoa, ndio ambao sisi kama viongozi wa juu tumemwona anafaa katika mkoa huu.
Naam.
Kwa hiyo nyinyi kazi yenu kumpa ushirikiano, sisi tuna vigezo maalum, hatumchukui tu mtu, tuna vigezo maalum.
Ndio. Ndio.
Zamani ilikuwa watu wote hapa wanachagua shehe, kila mmoja anyoshe kidole ndani ya huyo huyo shehe wetu ndio, lakini mnamjua kasoma, mnamjua ana kitu gani anachokijua huyo, mnajua ana mizani gani, amewekwa katika miiari gani, yani kipimo gani cha kuweza kumjua kwamba anastahili katika nafasi hiyo, ana siasa gani, ana uwezo gani wa kuishi na jamii, ana tabia gani, sengine tabia yake mbovu, umeeleweka? Sengine tabia yake haifai. Sasa baraza la ulama chini ya mufti wa Tanzania kama mwenyekiti ndio tunapitisha kwamba huyu anafaa kuwa shehe wa wilaya, huyu anafaa kuwa shehe wa mkoa. Akifanya vizuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asipofanya vizuri tunamuita kumrekebisha na kumpa njia nzuri kwamba hili acha, hili acha, fanya hivi. Akiendelea asikie amekuwa kibwengo, tunamtoa.
Sallallahu ala Muhammad.
Imeeleweka sio kama? Huyu hakufai, toka basi. Tunatafuta mwingine huku huku, tunamuona anafaa yote, chukua jahazi iendeshe ya dereva mwingine. Sasa yule dereva ameshindwa kuendesha gari, ndio namna yake. Sasa kwa sababu hawa ndio waliopo na ndio tuliowaridhia, ni kazi yenu kuwatii hawa, kuwapa, yani kuwashirikiana nao, kuwasaidia, kuwapenda, kuwashauri, washauri vile vile. Kama na jambo nataka kueleza, unamshauri shekhe wa mkoa, unamshauri shekhe wa wilaya, shekhe, sisi tunaona hivi na hivi, maana sisi ni Waislamu wenzenu, tuko chini hapa, kuna mambo tunayaona, kwa tunaona hili na hili litatusaidia sana. Hata Mtume alikuwa akisaidiwa sallallahu alaihi wasallam. Tunaelewana si mpaka hapo? Na niliomba jamani, hapa Uvinza panaitwaje hapa maeneo haya? Mwakitega. Ehe, basi hapo Mwakizega kidogo hiyo Mwakizenga. Mwakizega. Hapa Mwakizega tuwe watu ambao tumemfuata sana Mtume, tumemfuata sana, tumemuelewa sana Mungu katika maneno yake, mpaka tunajenga ushirikiano, mapenzi, tunapenda viongozi wetu, tunawapa ushirikiano, tunachukua chini ya taa.
Amina rabbil alamina. Inshallah, inshallah.
Taa maana yake utiifu. Uongozi wote sharti maamuma wawe watiifu.
Na maamuma sio mtu asiyejua kama wanavyofasiri baadhi ya watu kwamba yule maamuma ni maamuma, yaani jitu lisilojua. Ah, sio maana yake. Maamuma ni mtu anayekaa nyuma kwa sababu mbele kuna kiongozi, ndio maana ya maamuma. Na yule imamu ni mtu anayekaa mbele kwa sababu nyuma kuna watu. Huwezi kuwa kiongozi kama huna unaoongoza. Rais hawezi kuwa rais kama hakuna raia. Shekhe naye imamu hawezi kuwa imamu kama hana maamuma. Mufti hawezi kuwa mufti kama hana Waislamu nchi nzima. Tunaeleweka si mpaka hapo?
Naam.
Kwa hiyo sio maana yake maamuma mtu mjinga, hapana, katu abadan. Maana yake hao wengine wako nyuma kwa sababu nafasi ni hii, ndio tumempa huyo tuongoze kwa sasa, ndio anatuongoza.
Moja.
Lakini sisi dini inataka tufanye dini, dini inataka tumtii huyu tuliomweka mbele, tumfuate katika maelekezo yake anachotuambia, kisha tumshauri, tuwe naye pamoja, kisha tumlinde.
Naam.
Sije mtu akambughudhi kutoka sehemu nyingine, nyinyi mkachangia mkawa naye yule mtu. Hapana, lazima mumlinde kwa namna yote, kwa bei yoyote, kwa thamani yoyote, kwa gharama zozote zile.
Naam.
Kiongozi lazima alinde. Na kina mama, nyinyi ni watu wakubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka kuvichekesha kidogo, kuonesha nyinyi yule ukubwa wenu. Nyinyi kwa jinsi mlivyokuwa wakubwa ndio sababu ya maendeleo ya Uislamu. Mwanamke wa kwanza Khadija binti Khuwailid, ambaye ni mke wake Bwana Mtume Muhammad, ndio mwanamke wa kwanza aliyounusuru Uislamu, akamsaidia Mtume kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo mama Khadija. Naam. Na alikuwa mtu mzima, akampita miaka 15 Mtume. Mwanamke akupita mwaka mmoja tu mkubwa sana. Yeye akampita Mtume miaka 15. Kwa sababu gani? Mtume apate utulivu kwa mtu mwenye akili iliyotulia. Kwa hiyo nyinyi wakina mama watu wazima, toeni fikra zenu, mawazo yenu, kuhakikisha kwamba mambo yetu haya yanakwenda vizuri. Kwa sababu nyinyi ndio chanzo kikubwa cha maendeleo. Ndio maana hata Qur'ani Mwenyezi Mungu amekutipendeleeni. Qur'ani ina sura 114, 114, kisha ina mafungu 30, yanaitwa juzuu. Juzuu ni Kiarabu, maana yake mafungu yana sehemu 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 zile zinafika 30. Lakini ndani ya hizo sehemu 30 kuna sura zile zinaitwa sura zenye majina mbalimbali, ziko 114. Katika hizo sura hakuna sura inayosema hii ni sura ya wanaume, lakini ndani ya Qur'ani iko sura inaitwa sura ya wanawake. Sasa nani kapendelewa jamani? Mwanamke ndiye ametajwa katika Qur'ani, Suratul Nisa, yaani sura ya kina mama. Katika Qur'ani hakuna suratul rijali, hamna. Sisi tumeruka utupu, kina mama wamefaulu. Kwa hiyo nyinyi, kwa sababu gani? Kwa sababu nyinyi mkitaka jambo liwe litakuwa. Kwa mfano, mkitaka sekondari ijengwe itajengwa tu. Mkitaka muikwamishe mtaikwamisha tu. Lakini mkitaka ijengwe itajengwa. Sasa tunataka sekondari ijengwe isijengwe? Mtasimama kidete, hamtasimama? Mtamtia nguvu shekhe wa wilaya, hamumtii? Mtampa nguvu shekhe wa mkoa. Basi tuendelee na kazi yetu hii ya kuimarisha masuala ya uongozi hapa pamoja na masuala ya kujenga sekondari. Siku nyingine tukija tuikute insha Allah taala imekwisha. La mwisho nafasiri maneno ya shekhe aliyetangulia, shekhe wa mkoa, kwamba nyinyi nyote BAKWATA, sikudanganyeni mtu.
Naam.
Yaani asije mtu akasema oh, si Shia, si Ansar Sunna. Hakuna cha Ansar Sunna wala nani, nyinyi wote mko chini ya baraza. Umeeleweka eh? Na baraza ndio lenye mamlaka na satwa kubwa katika Uislamu nchini. Yeye ndio midhallatul muslimin wal Islam. Hii ndio ile mwamvuli wa Waislamu na mwamvuli wa Uislamu. Taasisi zote ziko chini ya kivuli cha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Kuna mashehe wengine walikuwa wanapotosha, na mimi kila siku napinga hii, najaribu kutoa tafsiri, na wenzangu wanasaidia wanaposimama wanatoa tafsiri, na nyinyi mashehe wa mikoa, wilaya, mtoe tafsiri kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ndio mwamvuli wa Waislamu wote nchini, ndio baraza pekee kubwa, watu wote wako chini ya baraza hilo. Tunaelewa? Sasa ukiwa na taasisi, hatujakataa ziwepo, BAKWATA haiwezi kufanya kazi peke yake. Lazima kuwe na taasisi mataitai ya Kiislamu yote yawe mengi, yawe 1000, 2000, 6000, lakini chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania.
Naam.
Hata mkipatwa na jambo nyinyi wenyewe hamwezi kujitetea, wala hakuna anayemsikiliza. Lakini baraza kuu linaweza likasema huyo hao wako sahihi, wako kadha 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 kadha, watu wetu. Unaeleweka eh?
Ndio.
Nitakupa mfano, Sheikh Kabeke yuko hapa. Nilipofika kwake kule Mwanza, alinipeleka katika kituo ambacho kilikuwa kinatuhumiwa kama kina ugaidi.
Kaambia basi acha twende. Tukaenda mpaka pale nikahudhuria, ni wakina mama tu, kituo chenyewe kinaitwaje wamesahau? Mwanza Islamic, kinaitwa Mwanza Islamic. Nilipofika pale tukafanya shughuli ya pale na watu wa serikali wote walikuwepo na nini. Nikamwambia jamani, hawa na matata. Wameshindwa kujitambua tu, kuna baadhi ya mambo tutawarekebisha, lakini hawana matata, ni watu wazuri na wanaendesha dini na sisi tutawaangalia kwa macho mawili ya mazingatio. Hajasumbuliwa mpaka leo. Wamesumbuliwa bwana? Hajasumbuliwa mpaka leo. Imeeleweka vizuri?
Naam.
Sasa wewe wao wenyewe wameshindwa kujieleza. Wakamwambia hamna, kila dakika hiyo askari yao, kila dakika askari yao. Wanawakefya kefya mpaka tulipothibitisha sisi kwamba hawa ni watu wazuri, kwa sababu ndio tulichukua amana katika nchi mbele ya serikali kwamba sisi ndio tunauangalia Uislamu, na tukisema huyu anafaa anafaa, tukamwambia huyu jamani hafai jamani, jamani mtu hafai jamani huyu. Tukisema namna hiyo, basi serikali itajua namna ya kumfanya huyo mtu. Sisi tumeshajivua kama tumemwambia asikii, tumemwambia asikii, fuata njia hii asikii, basi atajuana na serikali. Lakini haya nimeyazungumza ili mpate kujua ukubwa wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwamba ndio chombo, lakini chenyewe kinataka kupatikana taasisi nyingine ziwepo, zote ziwepo, au Ansar Sunna si nani wawepo, ni wenzetu na wako chini yetu. Lakini hiki kituo kama mtakifanya kuwa cha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwa sababu nyinyi yote ni maBAKWATA, itakuwa ni jambo zuri zaidi, kwa sababu ni chombo chenu cha kudumu na chombo chenu, mali yenu. BAKWATA ni mali ya Waislamu wote. Kila Muislamu alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna, tayari BAKWATA huyo, BAKWATA. Huku hakuna kadi ya wanachama wala nini. Nani kadi ya wanachama ni matamko mawili tu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna. Hata ukirejea kwenye katiba yake utakuta maneno ndio hayo.
Naam.
Kwa hiyo taasisi zote za Kiislamu ni taasisi zetu, na sisi kama BAKWATA tuna jukumu ya kuzilinda, kuzishauri, kuziongoza, kuzirekebisha na kuwa nazo pamoja, kushirikiana nazo katika masuala ya maendeleo.
Naam.
Inshallah, baada ya kuzungumza haya, ilikuwa nizungumze kidogo, lakini mbona ni mahala ambapo ni muhimu. Kama vile wanasiasa akifika akiona watu kisha kinapanda. Unaona Waislamu namna unaona kuwaacha hawa si haifai, kwa sababu upitaji wetu ni wa mara moja moja tu, saa nyingine inakuwa ni taabu.
Naam.
Lakini niwashukuru, niwapongeze. Ninachokiomba mimi, narudia maneno ya mwisho ya kumalizia, tuacheni magomvi, tuache kusukumana. Hayo yote ndio yaliturisha nyuma. Kina mama mpatane, muanzishe mambo yenu, muanzishe taratibu zenu. Na hapa panafaa vile vile kuwa na katika ile proposal yenu au katika ile plani yenu vile vile mambo ya visima, nadhani iko katika plani yenu. Ipatikane mambo ya visima hapa na mambo mbalimbali na mabweni, sehemu ya kula, sehemu ya nini. Basi Mwenyezi Mungu ataleta kheri inshallah. Na nimemwambia bwana Dr.
Dr. Kazembe.
Kazembe, sijui ameshaondoka. Dr. Njoo Sheikh.
Naam.
Huyu ni Dr. Kazembe yuko kule Mwanza. Ni mwenzetu sana na anasaidia sana. Na mimi mbali ya kwamba ni mufti wake, lakini rafiki yangu vile vile. Hata Mwanza nishakwenda nyumbani kwake nikala samaki wengi. Huyu ni mtu mzuri, hana neno. Ile sehemu iliyobomoka bomoka kutokana na mvua nyingi, kuna ukuta umeanguka na nyingine kuta zimeanguka kwa juu kama kwa sita sita.
Zote nitatengeneza.
Nimemwambia atengeneze na amesema zote. Yeye msema mwenyewe kusikia.
Zote nitatengeneza, nitaweka safi. Nakuja kukaa hapa siku mbili, natengeneza kazi hiyo ikae safi.
Mwenyezi Mungu atujalie kheri. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واهدنا الى الحق والى الطريق المستقيم وصلى الله على سيدنا محمد.
Asante sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Hebu kaeni kidogo
Jamani, kaeni, hamjaruhusiwa.
mpaka mtoe ruhusa. Mufti kidogo naweza kusema na wote mlikuwa mmekaa kimya mnamsikiliza. Mmefurahi leo
Sana sana sana.
Mufti amesema mwache nini? Tumeelewana? Mwache nini? La pili amesema mfanye nini? Mpendane, sio? Acheni migogoro na mpendane, si ndio?
Naam.
Na mtoe tofauti zenu.
Naam.
Kawaambieni hapa, huyu akisema Huyu ni mrithi wa Mtume, ndio mwakilishi wake hapa. Na ukishindwa kumtii huyu, anasema unakufa kifo cha kijahili, unakufa kifo cha kijahili. Sasa hapa mna fujo fujo, acheni hizi fujo zenu basi, zimeisha leo. Alisema hapa ni nani? Ehe, hatutaki kusikia tena fujo. Tumefahamiana vizuri? Sheikh Hamid, mchague sasa. Maelekezo ya katibu wa baraza la ulama ni kwamba ukae na baraza la mashehe msimamie uchaguzi kwenye msikiti huu. Tumepita pale, hata mufti kasema aka kamsikiti mbona kadogo sana wanagombania. Nataka niwaletee msikiti, ameniambia niwaletee msikiti hapa.
Takbir.
Mwache fujo. Mheshimiwa Mufti, hawa walishakamatana wakafukana jela, mimi ndio nikaenda kuwatoa, au sivyo?
Sifikie hapa.
Walifunga miezi 6. Lakini hawa wote hawa ni baba, watoto, wajukuu, wakwe, hawa.
Usifanye na
Huyu ni mkwe wao. Alafu na ni mwalimu wao. Sasa Mufti anasema hataki kusikia hayo, na mimi nishachoka. Nimekuja mara ngapi? Mara nyingi. Kwa ajili ya migogoro yenu nyinyi hawa. Acheni sasa. Tuwe watu wa Mungu. Mufti anamaliza ziara kesho. Kesho anaondoka. Apumzika na wewe. Ndio mkae baraza la mashehe, fuateni taratibu za katiba yetu, chagueni viongozi wenu. Umefahamu?
Kisha muwe na mpango wa kujenga tena upya msikiti.
Ni Mwakizega. Na kwenda mpango wa kujenga upya ule msikiti. Ndio maelekezo ya mufti hapa. Umeelewana vizuri?
Na hapa pia mjenge msikiti hapa shule.
Na wewe ndio utasimamia.
Hapa wajenge msikiti wa shule pia.
Na hapo ujengwe msikiti wa shule.
Takbir.
Ndio maelekezo ya mufti. Tumeelewana? Tamam. Simama. Au jambo?
Sijambo kabisa. Naam.
Wewe ni sunni wewe?
Nzuri sana.
Huyu ni imamu.
Na imamu wetu.
Lakini huyu ni mwanafunzi wa Sheikh pia.
Naam. Hakika namjua baadhi yake.
Lakini wanakhtilafiana, wanagombana. Kwa hiyo sitaki tena kusikia. Mimi nitasimamia kauli ya mufti. Nitasimamia maelekezo ya baraza la ulama kwamba malizeni hizo tofauti. Basi baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mufti, nadhani tumemaliza na dua imeshafunga. Kwa hivyo tunakwenda zetu Ilagala.